Na mtazamaji, karibu tena kwenye Sema na Citizen, na kama kawaida yetu inapotimu saa 5 kamili ni wakati wa kuzamia mada, na kama alivyoeleza mwenzangu Nimrod, mada yetu ya leo inazamia sana masala yanayowaathiri vijana. Je, vijana wako salama pale walipo? Wanahisi kwamba wako salama? Na je, wanahisi kwamba wameshirikishwa kikamilifu katika masala mbalimbali yanayochangia katika ujenzi, uchumi na taifa kwa jumla? Bila shaka iwapo una maoni yako unaweza kuyatuma kwa 22422, nasi hapa ndani ya studio tutakuwa tukiyaangazia. Na kwenye studio basi kuweza kutufanikishia mada yetu ya leo niko na washikadau. Nikianza na kule kando ni kakaangu Salim Charo ambaye ni mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri tawi la Nairobi. Karibu sana ndani ya studio.
Shukran.
Haya, hapo pembeni ni mchungaji Skola Kilumbai ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha St Paul's. Karibu.
Asante.
Na hapa tuko na kijana chipkizi, kijana matata ambaye ameonekana katika sehemu mbalimbali, anaitwa Robo, lakini jina lake kamili ni Robert Ochola. Yeye ni mkurugenzi wa Street Radio. Robo, Street Radio ni nini?
Street Radio ni organization sana sana tunaangazia mambo za vijana katika jamii, kuhusu mambo za itikadi kali na pia kusaidia vijana kutoingia kwa hizi mambo za uwizi na uhalifu wa kutumia kimabavu.
Sawa sawa, tutarudi hapo tufafanulie zaidi kwa kina, lakini kabla ya kuanza nimtambulishe pia dadangu hapa Rahma Zaid Obui ambaye ni mkurugenzi. Ili shirika lako linaitwa
Integrated Initiatives for Community Empowerment. Kwa Kiswahili nitasema shirika la
Kuwaleta Pamoja.
kuleta nguvu mashinani kwa watu tofauti, inaweza kuwa vijana, kina mama.
Haya, sawa sawa. Bwana Charo, pengine tuanze kwako, masala ya dini unaangalia, pengine utatueleza vijana kwa mtazamo wako kwa hivi sasa wako wapi katika jamii yetu?
Nafikiri kubwa zaidi ni kuwa vijana kwanza wametengwa. Licha kuwa ndio pengine asilimia kubwa hapa nchini, lakini unakuta hawamo katika masala ya kijamii mara nyingi. So isipokuwa tu ni watu kidogo wanajaribu pale katika mashinani kujaribu kuwavuta na kuwaleta pamoja, lakini mara nyingi vijana yani hawahusishwi katika yale pengine kutengeza sera, pengine katika kiuchumi na nini. Vijana wametengwa. Ndio.
Vijana wametengwa. Robo, nije kwako, manake wewe unashughulika sana na vijana kule mitaani, unakaa unazungumza nao, pengine kauli yao mbiu ni ipi? Ni kipi ambacho wanakililia na ni jambo gani ambalo wanaona kwamba wametengwa, hawajashirikishwa kikamilifu katika hili?
Ukiangalia pande za ajira ya kazi hakuna kazi, lakini ukiangalia tena kivingine unapata kazi ziko, lakini vijana hawachaguliwi na hawapatiwi nafasi ya kufanya kazi. Hivi majuzi tuliona mtukufu Rais akiteua Moody Awori akimpatia kazi pande ya sports, unaona. Na pande ya sports ukiangalia ni vijana ndio wanacheza sports, lakini unapata alimchukua mzee wetu tunamheshimu sana Moody Awori, miaka 94.
Pengine ni busara yake ndio ilikuwa imepelekwa pale aweze kupeana mawaidha na maono kwa vijana.
Yes, hatuchukuli vizuri.
Amlichukulii vizuri hili?
Unajua ni juu kuna nafasi angepatiwa kama maybe kama advisor, lakini alikuja akapatiwa ile kazi ile ingepatiwa. Kuna vijana wengi sana wangeweza fanya hiyo kazi vizuri. Kijana ule ukiangalia vingine pia angehitaji hiyo mshahara kukuza jamii yake, lakini unapatiwa kazi mpatiwa mzee. Ukiangalia magazeti yetu kila siku asubuhi ni mabilioni zimekulwa. Siku hizi tukikula milioni unaambiwa we ni mchanga sana. Watu wanakula mabilioni. Sisi kama vijana na vijana wako mtaani wakichukua gazeti wanasoma, wanaona ni mabilioni, wanabaki na nini? Hiyo ni future yao imechukuliwa. Au ndio watakuja kulipa hizo madeni, na watalipa na pesa gani kama kila kitu imechukuliwa na watu kadhaa?
Na nafikiri kuongezea katika hilo, yani pengine mara nyingi ndio vijana wanapoona kuwa pengine mabilioni ndio hayo yanaenda, na pia wanaona kuwa pengine wazee ndio hawa wanapatiwa ajira na ilhali wao hawana. Kwa hivyo unakuta kwa upande mwingine inachangia wao katika uhalifu na katika yale mambo ambayo pengine katika jamii yetu tunakuwa hatuyapendelei. Ndio unakuta Sana vijana ndio wanakuwa wahusika wakubwa.
Na kuongezea tu kwa swala hilo, vijana wako na ingawa hali si mzuri wametengwa, lakini kuna bidii nyingi sana ambayo inaendelea mashinani. Kwa hivyo tungeomba na tungependekeza Mheshimiwa Rais wakati mwingine akifanya uteuzi atukumbuke. Siku nyingine hata vijana mtaani wakisikia Dada Rehema amechaguliwa PS labda wa sports.
Sasa Rehema umekuja hapa kujipigia debe, mbona mapema sana?
Kwa hivyo ni muhimu vijana tupate recognition, kwa sababu sisi tuna support. Kama mimi niko katika mstari wa mbele kusupport UN Resolution 2250 ambayo inasema katika pila zake vijana wanatakana wahusishwe, vijana wanatakana walindwe. Kwa hivyo ikiwa kila siku kama anavyoongea kakangu Robo, tukiona uteuzi umefanywa ni wazee, pengine labda uwe uko katika siasa. So sisi kama vijana tumejitahidi, lakini tunataka ya kuona ya kwamba pia serikali na washikadau wengine wametambua jitihada ya vijana.
Na vile vile pengine vile vile kuongea kutokana na upande wa vyuo vikuu, mahali ambapo niko ni kwamba majority ama wale wengi walio katika vyuo vikuu ni vijana, na wanapomaliza shahada zao wengi wao hawapati kazi, pengine wanaanza kuzurula hapa na pale, na probably hiyo ndio sababu wengine wao wanajiingiza katika maswala yasiyo ya amani, kwa sababu pengine wanajaribu kuangalia wataishi namna gani.
Sawa.
Kwa hivyo pia tunauliza ya kwamba kutoka upande wa vyuo vikuu na pia elimu, ya kwamba at least wanafunzi waki mid ama wakishamaliza shahada at least wanaweza kupata jaribio ya kazi.
Sawa sawa. Skola, unasisitiza sana vijana washirikishwe, lakini tukirudi katika vyuo vikuu tunaona kuna visa vingi katika siku ambazo zimepita, vijana wanajishirikisha katika mambo ambayo hayastahili. Kuna mauaji ambayo yamekuwa yakitokea katika vyuo vikuu. Je, ni nani amefeli? Ni nyinyi wahadhiri katika vyuo vikuu ama ni jamii? Kitu gani kimekwenda vibaya mpaka visa kama hivi vinaonekana kila wakati?
Naamini ya kwamba kama vile tunavyojua amani, amani yenyewe ni uwiano baina yako na Mungu, baina yako na mwenzako, baina yako pia na wewe mwenyewe na pia the natural resources. Kwa hivyo wakati tunaposema, hatuwezi tukasema kwamba tumefail katika vyuo vikuu, lakini pia inaanzia kule kule mashinani. Kama vile kwa mfano katika chuo kikuu cha St. Paul's University tumeanza jambo ama tulianzisha tangu mwaka wa 2004 tulianza shahada, kupeana shahada ya masters katika interreligious ama Christian Muslim relations, na pia tukafungua in 2014 mradi ama center kule Eastleigh, ambao katika mashinani pia tunawapeleka for practicals, ya kwamba it is not only the theory, lakini wanaenda pia kuangalia na vile wanaweza kuiana na wengine pia kutokana na mashinani.
Nikiongezea
Kidogo Rehema, kabla uongezee, ametaja swala la itikadi kali na nafikiri nitamlekezea kaka Salim pale atueleze. Kunradhi kusema hivi, lakini dini ya Kiislamu imekuwa ikilaumiwa sana kwa kuchafua akili za vijana na kuweza kuwaingiza katika makundi ya kigaidi, makundi ya itikadi kali. Wewe kama mwenyekiti na washikadau wengine, ni jambo gani ambalo mnafanya kuhakikisha kwamba vijana hawa angalau wanakuwa na mtazamo wa kimaisha mzuri na maendeleo na kuweza kufanikisha shughuli zao za kila siku?
Okay, nafikiri la mwanzo kabisa yani pengine nitamkosoa mwenye kusema kuwa Waislamu ndio ambao wanawaelekeza watu katika itikadi kali, kwa sababu nafikiri tumeona tukio la New Zealand juma lililopita, na kumekuwa na matukio tu ni vile pengine hayaangaziwi katika vyombo vya habari. Kuna watu ambao pia wanawashambulia Waislamu, kuna watu na nafikiri tu kiujumla ile tunaweza tukaita tu ni uhalifu. Kwa sababu uhalifu si kabila, si dini na si lolote. Kwa hivyo mtu kama ni mhalifu ni mhalifu. Tatizo ni wakati ambapo tunapomwelekea yule mhalifu, tunataka tumwangalie tuone tutamweka upande gani. Kwa hiyo huyu ni mhalifu kabila fulani, huyu ni mhalifu kutoka eneo fulani. Hapo ndio ambapo tunakuwa tunafeli na ndio limeleta hili. Kwa hivyo shambulizi linapotoka Itakuwa sasa watu wa kwanza kukimbiliwa ni maimamu. Tuambie maoni yenu ni yepi kuhusiana na hili ambalo mimi naona ni makosa, kwa sababu watu wanashikwa kabare huku, hatukimbii tukisema pengine ni dhehebu fulani ama ni dini fulani. Kwa hiyo ni tuchukulie kiujumla kuwa ni uhalifu ambao umefanyika, na mtu anapouawa anakuwa ni nafsi imekufa. Kwa hivyo yani haitegemei ni ajali ni nini, nafsi imekosekana.
Imeondoka.
So kwa hivyo mikakati ipo, tunafanya, tunashirikiana. Dada si mara ya kwanza tunakutana naye, tunafanya mikutano mbalimbali na katika juma lililopita nimezungumza na nini mojawapo ya shirika la kiserikali. Kuna nini kongamano tutafanya la maimamu kuhusiana na hilo swala ambalo wanaita CVE, conflict, violence and extremism, katika pengine mwezi ujao au miezi miwili ijayo, na iko mikakati inafanyika pia mashinani na nini, na sisi baina yetu pia kama maimamu tunazungumza na kujaribu yani kuweka ule uwiano ili watu waweze kutengamana na yani kutengamana katika jamii.
Rehema, ukija katika mitaa tunakuta kwamba idadi kubwa ya wasichana siku hizi ambao pengine hawakufikia katika elimu, viwango vya juu vya elimu, wanajihusisha katika masala mengine ambayo hayaridhishi katika jamii. Tatizo huwa ni nini haswa?
Actually, wakati mwingi tusiangalie ubaya peke yake. Mimi nafanya kazi, shirika letu nafanya kazi kwa karibu na balozi ya Marekani, na kwanza tulianzisha katika vitongoji duni vya Nairobi, na tumeweza kuelimisha peace ambassadors karibu 500. Katika hao hawa wasichana, ukienda mashinani zaidi utaona kuna jitihada nyingi ambazo wanafanya kuboresha maisha yao, ingawa changamoto bado ziko mingi. Pengine ni kwa sababu ya mwanya iliyoko katika system. Pengine shirika letu likishirikiana na balozi ya Marekani, tunatarajia washikadau wengine, serikali na wengine watuunge mkono kikamilifu.
Sasa ndo tunataka utueleze hizi changamoto wanazopitia hawa kina dada mpaka zinawafanya wanaingia katika mambo mengine, ndo watu kama nyinyi mnakuja mnashirikiana nao kuweza kufanya maisha yao mazuri. Changamoto hizo haswa huwa ni nini na zinachangiwa na nini?
Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa kazi. Changamoto ya pili, nitarudi pale pale kwa UN Resolution 2250. Vijana tumefika wakati hatutaki tena kuomba, tunataka kutambuliwa. Vijana hawahusishwi kikamilifu. Kunaweza kuwa na mkutano kama hivi, akaenda akachukua kijana ambaye hajasoma vizuri, watu wakapitisha kitu, yeye hajui ni nini imepitishwa. Kwa hivyo tunataka vijana wahusishwe, waelimishwe na wapewe ile capacity ya watu wasiendelee kusema ni kesho, ni kesho. Sisi twasema ni leo na tutataka leo, na siku ati tuna haraka, wakati ni huu.
Aya, Roboni, kija kwako Street Radio, unafanya kipi kikubwa kuhakikisha kwamba unawakwamua vijana kutokana na yale matatizo yao?
True. Yeah. Kazi tunafanya vitu mingi sana na hatujaanza juzi, tuna zaidi ya miaka 10 na tumekuwa katika jamii tofauti tofauti. Tukirudi kwanza kwa mambo ya itikadi kali, kabla hiyo kulikuwa na uhalifu wa kutumia mabavu, violent crime, na hapo ndio tuliona vijana wengi walikuwa wamemwagika huko kuanzia around tukiingia the year 2000, kwa kuwa na uhalifu, bunduki, risasi zikakuwa mingi sana hapa Kenya, na zilikuwa zinatoka Sudan na Somalia. Zikija vijana wetu wakaingilia, na nakumbuka the late Michuki akipatiana ile oda yake ya shoot to kill, vijana wengi wakaanza kuaga dunia, wakaanza kupigwa, kuuliwa na polisi.
Kuuliwa.
Hatusemi hao vijana wote walikuwa wazuri, wengine walikuwa wabaya sana, lakini saa zingine tunasema pia watu wachukuliwe sheria vile inatakikana, lakini kuna wengine walikuwa wamepita mpaka hao wenyewe. But kuanzia kutoka hapo sasa ndo kukakuja na mambo ya vijana kupelekwa Somalia. Vijana wakapelekwa Somalia wakisemekana wanaenda kupigania dini, wengine kakuwa wanapelekwa Somalia wanaenda kupata ajira kazi huko, na hapo ndo vijana wakaanza kupotelea. Sasa sisi kama watu wa kutoka kwenye hizo mtaa, watu tulikuwa tunaelewa nini inaendelea, tukaamua wacha tutafute njia na mambinu zile tutazimwafaka, zile tutaweka kuhakikisha kuna vijana wengine wanakuwa recruited Wanachukuliwa katika hizo vikundi mbaya mbaya. Tukaanza na program mradi inaitwa mentorship, mahali sisi kama vijana wale tunachukuliwa kama role models kwa jamii. Tukajipanga sisi na wengine kadhaa, tukakuwa tunakuja tunatafuta wale vijana wadogo wetu, wale wako vulnerable, wale tunaona huyu anatembea hivi anaweza chukuliwa nao mandugu zetu kutoka hiyo pande ingine. Tukakuja na identification process vile tunajua, tukaangalia kijana ule anatoka kwa jamii maybe ni single mother, single mom, tukajua huyu anaweza chukuliwa sana. Tukaangalia wale wako wana agenda shule sana, pengine ali drop out akiwa primary school ama secondary school, tunajua huyu pia anaweza chukuliwa kiurahisi.
Na wakati mnapokuwa mkifanya hizo taratibu zenu, jamii inawa support namna gani? Maanake tunajua mara nyingi kunatolewa hata msamaha, inasemekana kwamba iwapo we kijana unajiona umejihusisha katika ugaidi na umeona umefika mahali ambapo huwezi tena, jisalimishe, utapewa msamaha. Lakini wazazi nao pia wakati wakiambiwa wasalimishe watoto wao hawataki. Jamii inawachukulia vipi kuwasaidia katika shughuli zenu?
Unajua saa zingine ukiangalia na kama hiyo watu wakiambiwa wajisalimishe, unajua unaweza jisalimisha, lakini hakuna sheria mwafaka ile inaonyesha ama ile inaonyesha ukijisalimisha utafanyiwa hii na hii na hii na hii. Hakuna sheria. Kwa hivyo mingi saa zile zinasemwa ni zile declaration tu, ama unapata minister amesema tu watu wajisalimishe na watasamehewa, lakini hakuna sheria.
Kama nadhani mwezi uliopita kuna redio fulani ilikuwa na huo mpango, wanasema iwapo unamiliki bunduki kinyume cha sheria isalimishe katika kituo chetu.
Yeah.
Lakini vijana wanafanya hivyo kweli ama inakuwaje?
Hata kijana akifanya, kuna kitu inaitwa sheria. Hapa ndio mahali watu wengi sana wanafanya makosa. Hata nimeona professionals wakiwa hata hapa wakiongelea juu ya maneno. Hakuna sheria ile inaonyesha ukijisalimisha nini itafanyika. Mimi ningekuja na bunduki leo hapa niseme ndio hii nimekupatia, najisalimisha. Wewe hauna nguvu, hauna, wewe si mwanasheria, wewe hauna, hakuna mahali imeandikwa kwa sheria nini itanifanyikia. Polisi watakuja wachukue bunduki waipeleke kwa labs wazifanyie forensics, na kama ilitaonekana nilifanyia makosa ndashikwa na nipelekwe kotini.
Ah, tena kinakurudia wewe mwenyewe.
Exactly. Sasa hapo ndo vijana hawaelewi na hawajaelezwa vizuri, na hata watu wanafanya hiyo shughuli ya kuambia vijana leteni, au wenyewe pia wanaweka maisha yao pia kwa hatarini.
Hatarini.
Juu polisi pia akikushikania bunduki utasema unaichukuaje? Lazima kuwe na sheria mwafaka ile itaonyesha hata si wahalifu peke yake, hata hao vijana wetu wale walikuwa katika vikundi za ugaidi, wale wanaorudi saa hii. Wajua Somali imekuwa ndogo sana, KDF wanafanya kazi mzuri sana huko. Sasa wale vijana wetu wako huko wanatamani kurudi huku, lakini wakirudi si watachukuliwa hatua.